Naona mauti iliyokaa ndani ya watu. Haya. Nyie mlijua kusanya kwa Gift, kwa kaka yake nimeshawakamata. Kwa miaka mliokaa, kwa miaka mliokaa, kwa miaka mliokaa, kwa miaka mliokaa. Anaitwa nani huyu kijana? Jina lake? Kwa miaka mliokaa kwa Aaron, kwa miaka mliokaa kwa Gift, kwa miaka mliokaa kwenye familia, kwa miaka mliokaa kwenye familia, kwa miaka mliokaa kwenye familia. Mama shika tumbo lako, mama Aaron shika tumbo lako. Kwa miaka mliokaa kwenye familia ni miaka ya kutosha, ni miaka ya kuwatesa. Umewasukumia roho ya mauti, roho ya pombe, roho ya kutofanikiwa, kila roho ya uchawi, funga mlango. Madhabahu za umalikia, madhabahu za baharini, madhabahu za kuzimu. Ouch! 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 Roho ya mizimu iliyokaa kwa Aaron, iliyoiba akili yake, iliyoiba mikono yake, iliyoiba fahamu zake, iliyoiba asimiliki chochote, iliyoiba asiwe mtu wa maana, iliyoiba asiwe mwanaume wa maana. Aaron nakuita katikati ya madimbwi ya maji machafu, katikati walikokuweka, katikati ya maroho mabaya. Aaron nakuita njoo, Aaron nakuita leo utoke. Aaron nakuita, wewe si wa kuishi maisha haya, wewe si wa kuishi maisha mabovu, wewe si wa kuishi maisha ya kifo. Haya, roho ya mauti toka, toka ndani ya Aaron, toka ndani ya Aaron, toka ndani ya Aaron, toka ndani ya Aaron, mwacheni Aaron, mwacheni Aaron. Shika kitovu chake. Shika kitovu chake. Kila sumu mliomlisha ambayo ilipita kama maji, kumbe ndio ikawa sumu ya kumfanya awe mlevi, ikawa sumu ya kumfanya asijitambue, ikawa sumu ya kumfanya aibiwe nyota yake, asilete mafanikio kwenye tumbo la uzao wa mama yake. Leo mnakufa. Shika tu hivi. Nishike kidole cha pete cha huyo. Mungu nisaidie. Nishike kidole cha pete. Nishike kidole cha pete. Eh? Why? Unasema
Tunakumaliza leo.
tunawamaliza leo.
Tunakumaliza.
Utaki niwamalize? Eh? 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 Mshikie kichwa chake huyo, mshikie kwenye masikio, mshikie kwenye kichwa chake na masikio. Kuna sauti anasikiaga anamwambia itakufa tu, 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 itakufa tu. Aaron atakufa. Aaron atakufa. Nipe mikono yako, nipe mikono yako, nipe mikono yako, nipe mikono yako. Peleka kwenye masikio. Nasema hiyo sauti ya kifo. Aaron atakufa. Unaona, unaona, wanajua, wanajua, unaona, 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 wanajua. Nasema Aaron atakufa. Hiyo sauti ya mauti, hiyo sauti ya mauti, weka kwenye masikio. Wameiba, wanakuja, sauti inakuja ikimwambia wewe ni wakufa tu, wewe ni wakufa tu, wewe ni wakufa tu. Kwa jina la Yesu, hiyo sauti ya majini, hiyo sauti ya majini, hiyo sauti, hiyo sauti ifunge mlango kwenye kichwa cha Aaron. Huyu hatakufa ataishi, huyu hatakufa ataishi. Ndio, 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 naongeza moto. Hebu kila mtu aseme fire. Sema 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 fire. Fire, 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 fire. Angalia mnavyochomeka. Angalia mnavyochomeka baharini, kwenye kona za barabara. Chomeka. Aaron njoo, Aaron njoo, Aaron njoo, Aaron njoo. Toka kwenye madimbwi ya maji machafu. Toka huko leo. Toka kwenye madala. Aaron akuita njoo. Njoo leo. Kimbia kwa. Shikilia maji hapo nje. Kuna madhara yote hapo kuna maji. Kuna kitu nataka nimalize hapa. Nishikie tumbo la kitumbo chake, kwenye kitovu chake. Nishikie kitovu chake. Haya, Gift namtaka hapa. Madhabahu yenu leo naua. Eh? Eh? Na la kusema mtaachia masomo yake, mtaachia usichana wake, mtaachia vitu vyake vyote. Sema haraka, sema haraka, usinipoteze time. Na kazi ya kufanya nyingi hapa. Eh? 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 Yatosha. Yatosha. Mwache, mwache. Yatosha. Yatosha nini? Yatosha. Angalia mpaka mashetani wanasema yanatosha. Yatosha. Eh? Mtarudi kutesa? Mtarudi kutesa?
Kwa nini lakini unafanya hivi?
Kwa nini wamefanya hivi?
Kwa nini?
Hukutaka wafanye?
Hapana.
Why? Hukutaka wafanye?
Hapana.
Ulitaka wafanye, hukutaka waje hapa?
Hapana.
Ulitaka waende wapi? Eh?
Gift alikuwa apandishwe cheo.
Alikuwa Apandishwe cheo
Cha malkia.
cha umalikia kuzimu,
Malkia mkubwa sasa.
awe malikia mkubwa sana. Ndio mlikuwa mnapanga hiyo kazi, sasa imeharibika dili yenu.
Ndio. Jamani.
Hey. Na mlikuwa mnapanga kumuua kidunia mkamtumikisha zaidi. Mlipanga kumuua lini?
Ndio.
Eh?
Akishapandishwa cheo cha umalkia.
Mnamuua kidunia. Nasikia nilichokuambia mama, alikuwa afe.
Ndio.
Ehe. Namuona mtu hayuko mbali na wewe. Yaani ni mtu najua aliyeunganisha udada kule ni mtu yuko karibu na wewe. Si wa mbali. Si wa mbali.
Malkia.
Jina linakuja na sura inakuja na yukoje.
Malkia.
Ndiye aliyekuunganisha na ndiye aliyefuatilia uzao wako, na waliona huyu nyota inang'aa akiwa tumboni, akiwa na miezi 3 naona tumboni.
Usimchukue.
Eh?
Usimchukue binti mzuri sana.
Mzuri sana.
Usimchukue.
Sasa ni mzuri kwetu na ni mzuri kwa Mungu na ni mzuri kwa wazazi wake. Funga milango. Funga milango sasa. Funga milango. Funga milango kwa jina la Yesu. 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 Unaondoka sasa hivi. Unaondoka sasa hivi. Hebu kila mtu aseme fire. Sema fire. Sema fire. Hebu sema kila roho ya mauti, kila roho ya umalikia, kila kitu cha umalikia tunapasua leo, tunaharibu leo. Fire! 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 Fire!
Unaunguza watu. Watu wote.
Jamani, hebu shika na udongo ulioleta juzi. Nimesema wachawi waanze kuhaha. Wamemloga mtoto wako, wamemlogea mume wako pombe, wamekamata chochote, waanze kuhaha. Awe kama uko kazini na kuna bosi anatumia nyota za watu uchawi, nasema waanze kuhaha, waanze kuhaha. Lazima utaenda viwango vingine. Sema ya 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 ya. Weka juu, sema fire. Ardhi yangu fire. Ndoa yangu fire. Nyumba yangu fire. Kila kilichokamatwa kitakamatwa tena. Wachawi wote tunawakusanya, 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 tunakusanya maagano yao, tunakusanya maneno waliyosema, tunakusanya roho ya umasikini, tunakusanya magonjwa, tunawarudishia leo, tunawarudishia leo, tunawarudishia leo. Na hesabu mpaka 7 kwa gift namtaka hapa. Malaika wapite baharini, jina la umalikia lifutwe kuzimu. Sura ya umalikia ifutwe kuzimu. Faili la umalikia tunafuta kuzimu. Jina la gift lisitajwe tena kuzimu, liandikwe upya katika kitabu cha uzima. Eh? Why? Msomo wa moja. Nisikie kitovu chake. Unaona moto? Haya. Moja. Na hesabu mpaka 7. Moja. Haya, shika tu kitovu chake. Haya, hilo jina lifutwe kuzimu. Eh? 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 Mbona mnalia? Toa mkono hapo, toa, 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 toa. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Eh? Unaungua? Unaungua? Eh? Unaunguza? Leta mkono wako dada. Leta. Shika kidole changu, shika. Peleka, peleka, peleka chini ya kitovu chake. Haya, jina nataka jina lifutwe kuzimu. Eh, malaika pita, futa hilo jina. Futa, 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 futa. Ndiyo, peleka, wanajua, wanajua. No, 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 no. Huyu dada hayuko hapa, sio yeye yuko hapa. Hapa hayupo. Yaani hapa unaongeaga na mtu ambaye sio yeye. Hayuko hapa. Angalia sikupige. Ile kanga zipo kwa kumsaidia mtu. Why? Hey. Yule aliyetoaga sasa ametoa sadaka yake kwa ajili ya watu wafungwa hapa kudondoka.
Hajatoa bure yule, alitoa kwa neema. Na kama hamwezi kufua, tuwape washirika wafua wakati mwingine. Zinatumika hapa, haitakiwi kupelekwa ofisini ovyo, inatakiwa ifuliwe, watu watumike. Inatakiwa watu wakiingia hapa, zile kanga zikae hapa, watu wanaumwa huku. Huduma hii sio Bwana asifiwe, sio za kitaratibu, ni za kuamuru vitu viachie watu wa watu wa huru. Na hakuna mtu anapenda kuwa hivi, hakuna mtu anapenda kudondoka hivi. Mtu amekuja amevaa zake vizuri, unafikiri nani anapenda kujichafua? Ni akili yake. Tuwahudumie watu. Zimeisha. Zile nguo zimeisha. Eh? Zimechanika. Basi itabidi tutafute nguo. Huduma iwe na nguo. Watu hawapendi kuwa hivi. Na hamjaomba, nyie bado nawageukia nyie. Mngemwambia watu hawa tunataka tupate nguo za kuhudumia watu. Wakakataa, au mpaka tu niseme mimi? Eh? Utanunua? Kwa sababu hata wewe mwenyewe unakuja unaumwa. Watu wanaumwa. Sio mpaka niseme tu. Nyie jamani, nanyi mwe mnaona vitu vingine. Haya, leta mkono wako tena. Shika chini ya kitovu taratibu. Ya tatu, hilo jina lifutwe. Nne, lifutwe. Leo nimesema namaliza madhabahu hii. Gift awe mtu wa maana. Tano, Gift njoo. Toka kwenye kiti cha umalikia leo. Toka kwenye kiti cha umalikia leo. Naomba msaada. Eh? Nipe huo mkono tena, nipe huo mkono. Huyu wameshakunywa damu za watu hapa alipo. Wamekunywa damu ya hedhi ya mtu, ya mwanamke. Kuna mama mnaona hedhi inapitiliza siku 7 siku 8, kumbe damu yako kuna mtu anakunywa. Huyu ameshakunywa, wamekula nyama za watu hapa alipo. Kwa hiyo kwenye kitofu chake ina maagano. Nipe mkono wako tena nipeleke moto. Peleka moto kwenye kitofu chake. Nami nawacheka.
Unajua tuliweka nini hapa?
Hujui?
Unajua tuliweka nini hapa?
Kwani mmeweka nini?
Unajua?
Kwani mmeweka nini?
Achia.
Kwani mmeweka nini hapo? Hebu sema mliweka nini hapo? Mliweka nini?
Hatutaki azae.
Hamtaki azae. Juzi nimekuambiaje, haruhusiwi kuolewa katika ulimwengu huu. Japo binti.
Azai. Azai. Nakwambia azai haolewi.
Nani amesema? Nani amesema azai?
Haolewi.
Nani amesema azai na olewi? Nyie ndio mmesema. Baba yangu ameniambia atazaa na ataolewa na atakuwa mtu wa maana. Hebu mleta makofi kwa Yesu kama unaamini ndivyo itakavyokuwa. Ni kuzimu ndio imesema hazai wala olewi. Mbingu imenituma nitangaza ataolewa, ataoa, atazaa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nipe huo mkono tena. Nasema sita. Haya, malaika pita na upanga wa moto, safisha kila agano.
Unaharibu, tutatumia nini?
Eh?
Unaharibu! Damu yake haezi ndo kila kitu kwetu.
Naharibu nini?
No! No! No!
Eh? No. No.
Unatumaliza leo. Leo, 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 leo.
Sasa niwabakize.
Leo jamani.
Leta huo mkono. Nasema saba, usipotezee time, kuna watu wengine na wataka niwahudumie hapa. Mkono huu unaleta na moto kwenye kiganja hii. Peleka kwenye kitofu chake. Haya, malaika pita, Gift leo asafirishwe kwenye kiti cha umalikia. Aje na ufahamu wake. Eh? Natosha. Natosha. Naona wa moto? Naona wa moto? Ya sita. Nikisema saba, kufa. Ya saba. Mwacheni. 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 Ongeza makofi kwa Yesu kama unasema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza.
Ongeza makofi kama unaamini Yesu anaweza. Haleluya. Haleluya. Usilie mwanangu. Don't cry. Usilie. Usilie. Hebu nyamazisha wakati naweka mambo haya vizuri. Nyamazisheni. Hapendi kuwa hivyo alivyo. Hapendi. Hapendi. Hapendi kuwa hivyo alivyo. Hapendi kuwa hivyo alivyo. Hapendi kuwa hivyo alivyo. Mtu hapa anataka nimsaidie niondoke hapa. Ndugu, kwenye paji la uso naona kifo. Stand up. Simama. Naona kifo chako. Nataka nimalize ibada hii. Kwenye paji la uso naona kifo. Alafu naona kitu chekundu. Kitu chekundu namuuliza Mungu anasema kuna nyoka nyumbani kwenu. Nyoka, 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 nyoka. Nyoka huyu si wa leo. Nyoka huyu aliwahi kumtafuta baba yako kumuua. Na alitafuta pia uzao wazazi wako. Na alifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na alipofanikiwa, nyoka huyu sasa amehamia kwenye uzao wa mama yake ambaye ukiwepo wewe. Then naona katika ulimwengu wa roho anasema huyu ndo anataka kusaidia hii familia tumpoteze. Namba moja, na kuona unafanya kazi, ukipata pesa magonjwa yananyanyuka.
Ni kweli, hata juzi nimetoka tu, nimeanguka ghafla na nikapoteza fahamu.
Subiri, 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 usikimbie spidi. Ukipata fedha magonjwa yanainuka. Kama sio wewe, ni nyumbani kuna tatizo limetokea. Likitokea na kuona ukiwa na uchungu, hata wakati mwingine hauna uwezo, unapambana usefu tatizo nyumbani. Niambie ukweli basi haraka.
Ni kweli, ni kweli, hata juzi ni watoto nilikuwa nataka kuwalipia ada, nikaumwa siku hiyo, nilikuwa nitume ni wadogo zangu, nilikuwa ni wale nilikuwa mimi ndo nawasomesha, ile nawalipia ada, kesho nikaanza mimi kuumwa.
Watoto ulikuwa unataka kuwalipia ada, ni wadogo zako, ulitaka kuwalipia ada, wewe ukaanza tatizo. Mbona unaongea taratibu? Mbona unapiga makofi kama hujaamini?
Amen.
Asante mwanangu kwa kitambaa, mbarikiwe. Then kinachotokea sasa hivi, namuona huyu nyoka yupo, yupo, yupo. Na nikisema nyoka simaanishi nyoka ambayo mnazoea ni nyoka huyu wa kumua porini. Jamani, ngoja niseme. Kuna uhusiano wa wanyama na wachawi. Wanyama sio wote, lakini baadhi: paka, mjusi, chura, fisi, ng'ombe na mbwa. Wachawi hutumia paka. Paka huwa na roho ngumu, hata ukimua paka sio rahisi umuue. Hivyo wanapandikiza roho hii, wanapenda kutumia roho ya paka. Kwa hiyo kuna paka kama paka, lakini sio paka. Paka utamwona, na wachawi wengine wanakuja paka nyumbani kwako kwa sura ya paka. Paka kabisa utamwona ni paka. Naingia nyumbani kwako, na wakati mwingine kama uko rohoni, unaweza nafsi yako inaweza ikahisi. Unashtuka paka ni wa namna gani? Sometimes ukifukuzana na ule paka, unashangaa na kupotelea kwenye mazingira ambayo unashindwa kuelewa kapita wapi. Wachawi hujigeuza, wanavaa sura za paka, za mbwa, za kuku, hivyo hivyo. Kwa unaposema nyoka, simaanishi nyoka unayemua. Kuna nyoka wa mnyama kabisa wa porini, na kuna simba wa porini, kuna fisi wa porini, lakini kuna, ndio maana kitabu cha unasema kwamba kisha nikamwona mnyama, lakini mnyama anayetafsiriwa ni mashetani. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Niseme hivi, mtu anaweza akatumiwa nyoka, nyoka ukatumiwa akakung'ata, au ukatumiwa nyoka, kumbe sio nyoka, ni uchawi unatumwa kwa sura ya nyoka. Jamani, kuna wachawi wanaweza wakageuka wakawa nyoka, wakawa paka. Tunaishi nao wapo. Lakini mchana ni mtu. Hii kitu ni kwa sababu hujatembea uone. Na pia hujapewa, kipewa macho ya rohoni utaelewa. Kuna watu unaishi nao kwenye boma sio watu. Wengine ni mafisi. Sasa sikiliza. Kinachotokea sasa hivi nakuona kwenye paji la uso wanasema tulifikiriki tumemaliza baba na mama. Naona tu katika ulimwengu kwenye ukuta wa kwenu wa nyumba yenu. Wanasema tulifikiri tumemaliza nyumba mama na baba, lakini sasa amenyanyuka kijana wake, tutamaliza na Yeye. Na kinachotokea sasa hivi kwenye kichwa chako nakwambia, nasoma naona mauti. Kuna saa kichwa kinakuuma na kuna saa kama vile, yani kama vile roho ya kuchanganyika. Kama kuna saa unakosa nguvu, ndivyo ninachoona kwenye ubongo. Kuna saa kama unakosa nguvu kama vile maruerue, ndicho kinachotokea kwako. Eh? Eh?
Ni kweli kwa hivyo.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio hivyo hivyo. Mbona unapiga makofi dhaifu? Mbona unapiga makofi siko? Hebu sema ye.
Yeah.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza, Yesu hawezi.
Anaweza.
Anaweza, Yesu hawezi.
Anaweza.
Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda.
Baba Yuda ananguruma. Baba Yuda ananguruma.
Listen to me, nisikilize. Wewe tayari una pigo. Ninamuona pia na uzao wa mama yako wana pigo, ndugu zako wewe wanaokufuata wana pigo. Hakuna wanachomiliki eti itiki. Wewe ndio umeanza kuonyesha kamwanga, tena wanakuwa wewe, na wakikumaliza watamaliza na wanayefuata na anayefuata. Kwani madhabahu hii iko kwenye ardhi ya wazazi wako ambaye iliapa hata na uzao wake tuwateketeze.
Saidie baba.
Mbona kimya?
Msaidie Prophet.
Mbona kimya?
Saidie.
Au niwaache niondoke zangu hapa bwana?
Hapana.
Choka choka tu bana, watu wa kuchoka choka sitaki mimi bana. Au niache ibada? Sikupanga kufanya ibada leo hivi, lakini sasa nifanyeje mimi? Eh? Eh? Niwasaidie. Cha kwanza natakiwa nikuponye wewe. Cha kwanza natakiwa cha kwanza nikuponye wewe. Cha kwanza nikuponye.
Hey, amina.
Cha kwanza nifanyeje? Nimponye. Then akishapona yeye, mambo mengine tutajadili huko mbele. Wangapi wanaamini ataponywa katika jina la Yesu? Kwa muda gani umepona? Ndio umesema umeanguka
Nilikuwa kazini kabisa, kwa kazini kwangu, kwa dukani kwangu. Nikafunga mahesabu vizuri, nikaenda kulala. Usiku tu nikaamka kujisaidia. Nikajikuta ghafla nikaanguka. Bahati mbaya pale nilipoangukia kulikuwa na maji, nikachota tu nikanywa kwa nguvu.
kwa nguvu.
Na sikuwa na shida yoyote. Na
Kwani nimesemaje? Nimeanza tayari tatizo linaanza kwa kila kifo. La nini? La kifo.
nilikuwa juu ya ghorofa.
Mketisheni, mpeni kiti. Mpeni. Eh? Ulikuwa juu ya gorofa.
Nilikuwa juu ya ghorofa.
Then sasa hivi kinachotangulia ni kwamba tutamuua yeye. Kwa hiyo matatizo ya mauti imeanza kukuandama. Ulikuwa juu ya gorofa.
Nilikuwa juu ya ghorofa na ni Jumamosi ambaye Jumapili watoto wanafungua shule.
Na unataka wako, eh?
Kwa hiyo ilikuwa nitume ada yote na matumizi ya watoto. Kwa hiyo ikajikuta mimi ndo niko hospitali, unawaambia siwezi, sina kitu, hospitali imekula hela yote.
Umekula hela yote.
Ndio.
Then nimekuambiaje? Nimekuambia mara ya kwanza vita ulionao ni vita kwa sababu ndani yako kuna kitu unachobeba cha familia. Vita ulionao ni vita ya familia. Haukutakiwa kubeba familia ya mama yako. Wewe ulitakiwa uwe kichaa, wewe ulitakiwa mlevi. Ulitakiwa usikike kwamba hata nyumbani haupo. Ulitakiwa usikike kwamba nyumbani hata hutoi msaada. Sasa hii ambayo unaleta msaada ndio inaokuua. Then ulipopanga kutuma hela nyumbani, walituma hiyo madhabahu ya nyoka ilikuja mpaka kulika kuzima. Ulichofikiri ni hospitalini. Na wanahesabu safari kama nne, utadondoka hivyo, ya nne utaondoka, ambayo itaandikwa historia. Alianza hali ya kuanguka anguka. Kama hata ukinuna nina upako, kwani shida nini?
Amen.
Ndio. Hata ukinishukia nina upako, una shida gani? Hata ukinikataa natafuta mwingine, una shida gani?
Amina.
Nataka nikusaidie kabisa.
Ndio mtumishi wa Mungu. Kabisa.
Utamsahau Mungu.
Siwezi msahau.
Utasahau hii madhabahu.
Siwezi isahau madhabahu.
Utamsahau Yesu.
Ndio maana naponywa leo, siwezi msahau Yesu.
Amina.
Wangapi wanasema aponywe?
Aponywe, msaidie baba.
Yesu ameniita kwa ajili yao na lazima aponywe.
Amina.
Sema kumbuka wengine walikuja hapo wameshapona.
Amina.
Kama wamekula vidonge kidonge cha afya. Huyu naye anakula leo kidonge cha afya hapa, kidonge cha afya. Yesu ni kidonge, Yesu ni zaidi, kikombe cha babu.
Amina.
Zile Kumbe nitakayompa mtu hapa. Nina jina la Yesu.
Amen.
Nina kidonge cha jina la Yesu.
Amen.
Nina kidonge cha damu ya Yesu. Leo unaitwa nani?
Naitwa Benson.
Benson. Benson anaondoka na uzima wake hapa leo. Leo.
Amen.
Sema leo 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 leo, sema leo leo. Njoo. Wewe wewe wewe. Wewe mbona unaangalia sana? Eh? Msema. Eh? Wewe unasema. Eh? Wewe mbona unatabasamu sasa hivi? Sasa hivi hauna kilio. Mimi nikutengenezee kama baba. Mimi sikupenda. Juzi ulikuja ukiwa naona sasa hivi macho anatabasamu. Una furaha? Juzi umekuja na maumivu, moyo ulikuwa unavuja damu. Uliona matokeo siku ile? Umeona matokeo? Nini kimetokea? Ulipotoka hapo ulikuwa unakataliwa, wataki nini mawasiliano, nikakwambia siku ile tayari leo neema yako inaanza hivi ambavyo nimekushika. Japo siku ile nilikubembeleza unataka siku ndio nakubembelezea nini? Sema. Uliona nini?
Tuliachana muda mrefu, alinitafuta hapa kanisani.
Alikutafuta baba kanisani? Hey. Yaani kuna mwingine anasema nini hicho, mbona sielewi? Mbona sielewi? Njoo, njoo. Huyo alikuja amefika mahali anataka kunywa sumu. Hakunieleza mambo yake, nikamsimamisha hapo. Ilikuwa juma ngapi?
Kama Jumatano.
Jumatano. Nikamsimamisha hapo aliyokuwepo. Alikuwa analia. Sina kumbuka siku hiyo. Nikamwambia hivi ambavyo nimekushika ndio naondoka na shida yako. Hatafutwi. Kila akipelekwa kwa mama na mwingine alimfungia virago vyake akamleta mpaka nyumbani, eh? Eh?
Ndio.
Akamleta mpaka nyumbani.
Ndio.
Amefika sehemu moyo wako unavuja damu. Analia usiku na mchana. Nikamwambia siku hiyo hivi ambavyo nimekushika japo sikutongozi ndio nakutoa kwenye matatizo. Alikuwa hatafutwi. Alikuwa hana thamani. Nikiwa nasema hapa mbingu zinafunguka, aliyemkataa akaanza kumtafuta tukiwa hapa hapa kanisani. Angalia wanafiki, angalia wanafiki, angalia wanafiki, angalia wanafiki. Hebu simama sema ya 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 ya. Wangapi wanaweza wakampa Yesu heshima kuruka ruka? Hebu ruka Yesu, sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Wangapi wamekuja wachukue vitu vyao leo? Sio wamekuja.
Amen.
Wangapi wanaamini wanaondoka na vitu vyao leo? Unaitwa nani mwanangu?
Nani?
Kalikutafuta, unaitwa nani?
Naitwa Paulina.
Paulina. Paulina ulitafuta hapa hapa kanisani.
Alinipa kauli, ilikuwa ni mwezi wa pili. Akaniambia leo ndio mwisho.
Tangu mwezi wa pili.
Ndio.
Akakwambiaje?
Sikutafuti.
Hakutafuti tena.
Nilikuwa niombea tu. Akanitumia message bado unanipenda, nikamwambia
Hapa hapa. Na hapa kuna kitu. Kama kuna kitu hapo. Au ni macho yangu, kuna kitu hapo.
Amen.
Eh?
ndio.
Kuna kitu kipo.
Amina.
Ukiwa kwa Prophet Elisha unacheka tu.
Amen.
Ukiwa hapo utafurahi hata kama ulikuwa furahi.
Amen.
Kuna kitu cha kwake. Kakutumia kanakwambia nimeomba tu hapa kanisani.
Akaniambia mimi ni mkosaji, sahau ya nyuma tu.
Anaomba msamaha. Cheza basi. Cheza hata kama sijakuonekania utaonekaniwa. Cheza hata kama hujapata utapata. Hatua mbele. Weka hatua mbele. Hatua mbele.
Pale nimelia ile na
Yaani unalia unapanguza machozi.
ndio.
Nimekuombea pale.
Ndio.
Unakaa hapo message hiyo. Hii madhabahu ukibonyeza majibu yanakuja.
Niambia bado unanipenda.
Ukibonyeza majibu. Haleluya. Una furaha, sio ulikuwa unalialia ovyo ovyo. Kakwambia eti mama.
Niambia bado unanipenda, mimi nikanyamaza. Akaniambia mimi sina kupenda.
Ukanyamaza. Mimi nakupenda. Na alikuwa amekufukuza.
Ndio. Kaambia ulikuwa wapi? Akaniambia mimi nakupenda. Hata tulivyoachana leo, akaniambia leo saa 4 mpaka saa 6 mpaka saa 9 na kama nachanganyikiwa nikikuacha. Mimi nikanyamaza na
Nisaidie nimalize ibada. Wewe mwasu. Mama wewe. Njoo. Njoo. Mzee njoo. Wewe. Kwa nini kuna nini hapa? Wewe kuna shida gani? Kuna shida gani? Simama. Kuna shida gani hapo? Mbona wewe kuna saa kama una roho ya mauti na kuvaa kwa namna fulani ya kukata tamaa, ya kuona bora kufa kuliko kuishi. Wakati mwingine anakuona wewe kuna saa ukiwa ndani unachafukwa tu roho, unamuona huyu hafai, yaani kuna namna fulani inatokea kama vita kati yenu. Alafu unaona hali fulani inayokuvaa